Agusa mpira mara nyingi ni Djigui Diarra. Maana yake progress ya timu kutoka nyuma kwenda mbele tulikuwa tuna struggle. Sasa kama timu ina struggle kwenye kuprogress, maana yake watu wanaocheza kwenye mstari wa mbele it's very rare kusema kwamba kacheza vizuri. Tulikuwa tuna changamoto kwenye hizo maeneo mawili, nyuma hapa na katikati ya uwanja kwenda kuingia kwenye eneo la Pamba. Walitupress vizuri sana. Lazima kwenye mpira utoe credit kwa mpinzani. Pamba walikuja kutupress vizuri na wakaweza kutupa shida, lakini second half alivyokuja Doumbia angalau tukaweza kupata majibu ya ile pressing yao, tunatoka tunaingia kwenye eneo lao, na Pacome alivyokuja akaisha mechi kabisa. Kwa hiyo leo kuna kipande pia poteza, lakini walikuwa na performance.
Mashabiki wa Young Africans kupita kwenye peji yenu wameanza kumnyoshea kocha Romain Folz.
Sasa wasimchoche sasa vidole
Una nini cha kuambia kwa upande wao mashabiki ambao wanaona kama hawana imani tayari na kocha?
muhimu wakati mijadala hiyo inaendelea, timu imechukua pointi 3, imefunga goli 3 na haijaruhusu goli. Mtofauti mijadala hii ikiwa inafanyika, timu inafanya vibaya, kwa maana inapoteza matokeo. Jambo zuri kwetu sisi, timu inajadiliwa hivyo, kocha anajadiliwa hivyo, lakini timu inapata matokeo mazuri, tena magoli 3 na point 3 na clean sheet, hatujaruhusu goli. Mashabiki always nasema wana haki yao, kwa sababu nao wanaangalia mpira, wana haki yao ya kutoa maoni yao, na uongozi una nafasi yake ya kufanya tathmini ya timu, na benchi la ufundi na nafasi yake pia la kuangalia performance ya timu. Wachezaji pia nao wana jukumu lao, kila mechi inapokwisha unakwenda kuiangalia. Lakini mimi kwa uongozi tukitazama timu inajadiliwa hivyo na tunashinda, tunasema alhamdulillah. Ingekuwa hivi sare ingekuwa worse zaidi. Mnajadiliwa hivi kwamba kuna vitu vya kuimprove nguvu kwa mtu chuma 8 hapa, kwa subiri na kuona, wala msiwe na haraka. Na mimi nimwambia toka mchana tuko very positive na maoni, kwa sababu ni maoni ya kuijenga Yanga. Hakuna mwana Yanga anatoa maoni kwa ajili ya kuibomoa Yanga, kwa ajili ya kuijenga. Na sisi tuko tukibishana tunacheza the more tutakuwa sawa na magoli hayo. Kama watu waongeze kupata goli 3 ni jambo la kujipongeza kama Yanga. Yaani tumepambana, tumecheza na binadamu na mavampaya leo. Kupata point 3 magoli 3, jambo zuri hili.
Tuzungumzie man of the match Maxi Nzengeli.
Bwana hivi kapewa nani man of the match?
Maxi Nzengeli.
Kapewa man of Max amedeserve. Amedeserve kwa sababu ametoka namba 10 kama wing midfielder na kocha alikuwa ana perform vizuri. Ni mchezaji ambaye katika wachezaji wetu leo unaweza kumsimamisha Max kwamba akacheza vizuri. Kwa hiyo waliotoa hiyo tuzo wametoa sehemu sahihi kabisa.
Tuzungumzie pia la tukio la kabla ya mechi la kijana yule ambaye alikuja uwanjani.
Ali, yes. Ali bwana ni mshabiki wa Young Africans na tukio la leo ni maalum kwake yeye, na sisi kama club tumempongeza. Kwa nini tumempongeza? Ali amekaa kitandani, wote mmeona changamoto yake ya afya. Amekaa kitandani lakini kwa miaka 7 ameweza kufanya mazingatio kwenye elimu. Kasoma kwa miaka 7 yote akiwa na msaada wa mashine kwenye kupumua. Miaka 7, ndugu zanguni, sio jambo la kawaida. Ni jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, ameonyesha ukubwa wake, ni jambo la kumpongeza Ali kwa ujasiri wake. Kwa changamoto ambayo anaipitia angeweza kuamua kustopisha kila kitu, lakini maisha mengine yameendelea licha kuwa na changamoto. Maana yake ameendelea na shule na amegraduate. Tukasema kama klabu huyu ni mwanachama wetu, ni lazima leo tumpongeze na kumtia moyo kwamba changamoto yako ya afya ambayo unawapitia haijakuwa kikwazo. Na ni ujumbe ambao unatakiwa wafikie watu wengi zaidi. Tunapitia changamoto nyingi kwenye maisha, lakini ukimtazama Ali kitandani anapumua kwa msaada wa mashine for 7 years na ameweza kusoma, maana yake sisi pia changamoto za kimaisha haziwezi kuwa kubwa zikazima ndoto zetu. Ndio maana tumempa pongezi leo.
Neno la mwisho ALLY Kamwe kwa wananchi.
Neno la mwisho naombeni na mimi nikalale. Asante.